Na mtazamaji, sasa karibu chini ya dakika 30 nitakuwa na kupasha taarifa kwa kina zaidi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba kamati ya bunge ya ugavi inaendelea kuidhinisha matumizi ya fedha ya bajeti ya kawaida na maendeleo bungeni, huku programu zikiendelea kuidhinishwa. Wabunge wanajadili masuala mbalimbali yakiwemo kuongeza fedha ambazo zimetengwa kwa taasisi za ufundi ambazo zimeshushwa. Wabunge pia walijadili umuhimu wa pesa ambazo zimetengwa kwa sekta ya afya, huku wabunge wa upinzani wakitaka kukatwa kwa bajeti ya sekta hiyo na pesa hizo kupewa kaunti.
Chair, if we are giving Ministry of Medical Services 102 billion and Ministry of Public Service 28 billion, a total of 160 billion, and we are claiming here as a country that health is a devolved function, why is this money being kept in Nairobi to do what? When you know that health is a devolved function, 30 billion shillings is enough to run the Ministry of Medical Services, Madam Chair. Madam Chair, if this is money for the big men and women of Nairobi, then let us just agree that Parliament is passing this money for the big boys.
Na tukiangazia taarifa nyingine.